Jana bwana, pale viwanja vya Leaders Club kiliwaka kwa sababu kulikuwa kuna place, alafu kwenye hiyo place wahusika wakuu walikuwa ni Mwijaku pamoja na Stan Bakora, na kwenye place hiyo pembeni kulikuwa kuna bana kubwa sana ambayo ilikuwa na picha ya Harmonize na Kajala. Sasa maudhui ya kwenye place hiyo ni kumrudisha Kajala kwa Harmonize, kuwaombea dua Kajala pamoja na Harmonize ili wafunge ndoa huko mbeleni, si ndivyo? Sasa kumekuwa na SINTAFAHAMU kati ya uhusiano hilo la Harmonize na Kajala kurudiana, lakini pia asilimia nyingi na kubwa hawajarudiana. Sasa jana wengi walitoa maoni ya tofauti kuhusu Shehe Mazinge kufika katika tukio ambalo Mwijaku aliandaa kwa lengo la kumrudisha Kajala kwa Harmonize, ambapo Shehe alifanya dua maalum kuwaombea wafunge ndoa punde, kwa sababu Juma Lokole naye alitokea na bango ambalo alikuwa ameliandika pale. Kajala akasema hataki shobo, na alisema kwamba yeye ametumwa na Kajala na kwamba kitu anachokifanya kwamba Kajala na Harmonize hawawezi kurudiana, na kwa sasa hivi Kajala yupo kwenye penzi lake zuri tu na anahusiana na mmoja mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania ambaye hakutajwa jina. Sasa Juma Lokole kafika pale na bango na jazba na kumtaka au kuwataka waandaaji wa place hiyo akiwepo Mwijaku kama msimamizi mkuu kutoa picha ambayo ilimuonesha Kajala pembeni ya Harmonize na kwamba Kajala hawezi kuja kurudiana na Harmonize. Sasa kilichofuatia hapo ni fujo tu, kwa sababu mwisho wa siku Mwijaku naye akapata jazba kwamba kwa nini Juma Lokole umekuja kwenye place, kwa nini umekuja Leaders Club, umekuja kuniharibia shughuli yangu, kwa sababu place niliyoiandaa imegharimu milioni 30. Kwa hiyo milioni 30 zimeenda bure. Mwisho wa siku pale kwa kuna mvutano wa hapa na pale na nini, lakini nataka nikuachie tu voice umsikilize shehe yeye alikuwa anasema nini, ila mwisho wa siku pia hebu usikiliza yale magomvi kati ya Juma Lokole na Mwijaku. Mwijaku yeye anatuambia kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana, lakini Juma Lokole amekuja kumwakilisha Kajala na kusema kwamba Kajala yupo kwenye penzi lake zuri, wasimuharibie na hawezi kurudiana na Harmonize. Sifahamu wewe upo upande gani, kwa Harmonize ama upo kwa Kajala, lakini sisi tunachokiona ndo hichi ambacho unaendelea kutuonesha. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu pia kesho watakuwa na place. Sasa tutegemee mengi na kujua kutakuwaje, itakuwaje, vipi, mvurugano utaendelea ama itakuwaje, ama ni kweli Kajala na Harmonize wamerudiana, we don't know, kwa sababu wameshagombana mara ya kwanza, then tukaona waka pop up mara ya pili. Kwa this time around we really don't know.